Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya story ambayo ina trend kwa sasa ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Cleatus Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri. Fahamike mchezaji huyo tumeona amehusishwa vigali kujiunga na klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukiachana na issue hiyo, basi siku ya leo tumekuletea moja ya video inayotambaa ikihusiana na ishu ya Chama kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Msikilize kwanza huyu moja ya viongozi katika kikosi cha Wanajangwani, Engineer Hersi Said ni moja kati ya watu ambao wanawekeza katika kikosi cha Yanga, akiwa ni mmoja ya watu ambao tumeona walikuwa wakishughulikia masuala ya usajili. Ameweza kutoa ufafanuzi kidogo kuhusiana na sakata la mchezaji anayofahamika kwa jina la Chama. Sikiliza hapo kidogo.
Chama ni mchezaji halali wa klabu ya Simba na tunaheshimu sana mikataba na mahusiano yaliyokuwepo kati ya mchezaji na klabu yake, lakini pia sheria ambazo zinatuongoza kwa mchezaji anapokuwa na mkataba na klabu fulani, basi kama klabu itakuwa na mhitaji, kuna taratibu rasmi ambazo zitatakiwa zifanyike. Kwa hivyo sisi kama Yanga hatujafanya taratibu yoyote ya kumhitaji Chama, na Chama tunatambua ni mchezaji halali wa klabu ya Simba, lakini kama tutakuwa tuna mahitaji naye, basi nataka nikuhakikishie hatutaweza kumkosa. Hilo ni jambo ambalo tutaweza kulifanya, lakini kwa sasa hatujafanya taratibu yoyote.
Baada ya kumsikiliza huyo aliyekuwa akiongea hapo, si mwingine ni Engineer Hersi Said, mkurugenzi na engineer wa GSM, ambapo GSM tunafahamu ni moja kati ya chapa kubwa inayomiliki klabu ya soka ya Yanga, na tunaona ameweza kufunguka na kusema kwamba maneno kama ulivyosikia hapo, ameweza kusema kwamba kwa upande wao Chama bado ana mkataba na Simba, na tunajua kwa kweli Chama ana mkataba wa miezi 8 ameweza kubakiza katika kikosi cha Simba, na amesema kama Chama basi watamhitaji watafuata utaratibu, na ameweza kusema kwamba kama Chama wakimhitaji basi watampata muda wote, kwa sababu GSM ni chapa kubwa na GSM hawashindwi kitu chochote. Ukiangalia waliweza kuwasajili wachezaji kama wakina Mukoko Tonombe, wakina Tuisila Kisinda, wakina Kalinyo kwa gharama kubwa. Kwa hiyo kwa upande wa Chama basi sio kitu kama wakimuhitaji. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia Yanga tayari wameshaandaa kitita cha shilingi milioni 300 za Kitanzania kuhakikisha kwamba wanaipata sahihi ya Mzambia huyu ambaye anafanya vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike tu Chama mkataba wake unaisha mwezi wa 6 mwaka 2021, na kuna taarifa zinasema kwamba Chama hajasaini mkataba wowote katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na kuna taarifa nyingine zinasema kwamba Chama amesaini mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo kila mtu amebaki njia panda, na kuna taarifa zinasema kwamba Chama tayari ameshasaini mkataba wa kisirisiri katika kikosi cha Wanajangwani. Lakini hizo ni story ambazo zinatamba, lakini tumeshuhudia siku ya leo Engineer Hersi Said ameweza kumaliza utata huo na kusema kwamba Chama bado ana mkataba na Simba Sports Club, na kama wakimuhitaji basi watamfuata utaratibu, kwa sababu Chama yupo bado kimkataba na Simba, na amethibitisha kwamba kama wakimuhitaji basi muda wowote watambeba Chama, kwa sababu wanaamini uwezo wa kifedha waliokuwa nao basi unaweza kumchukua mchezaji awaye yoyote ule. Ukiangalia kwa sasa wana kocha mzuri Cedric Kaze ambaye ni kocha anayelipwa vizuri katika nchi ya Tanzania, analipwa shilingi milioni 18.7 ambapo zinamfanya kuwa kocha wa pili watatu kwa kulipwa vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tunaona kocha anayeongoza ni kocha wa Azam na Simba, wote wakiwa wanalipwa dola 9,000 sawa na shilingi milioni 20.7. Kwa hiyo tunaona kwa sasa Yanga kimaslahi wako vizuri na wamethibitisha kwamba kama wakimhitaji Chama watambeba. Hayo ni maneno ya Engineer Hersi Said, ameweza kuthibitisha ujumbe huo. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, ni kitu gani ambacho kinawafanya Yanga Sports Club kutamani sana kuiona sahihi ya Chama katika kikosi cha wanayanga? Tuambie. Asante, bye bye.